Kudhibiti kusambaa kwa virusi vya Corona. Wakati huo huo, viongozi wa Waislamu huko Garissa wametaka wauzaji wa miraa kufunga biashara hiyo katika juhudi hizo za kudhibiti homa hiyo. Viongozi hao walitaka taasisi za kidini zifungwe na pia kamati za kusimamia misikiti zihakikishe kuna jeli maalum ya kusafisha mikono katika harakati zizo hizo za kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Garissa wamepinga tangazo hilo na kusema miraa ni kitega uchumi chao. Wanadai biashara hiyo inawakimu kimaisha pamoja na familia zao.
Religious leaders to use Islamic teaching to promote personal hygiene.
Sisi ni mwanabiashara, hatulipi na county wala hatulipi na national government. Sisi ni watu wa kujitegemea kuuza biashara wetu, na hiyo biashara hatuwezi simamisha. Tunatumia dawa ambayo ya kupuliza watu mkono, wa kuosha mkono, sawa, tukisaidiana wenye wananunua vitu.
Lakini sisi hawezi wacha miraa, sisi miraa tunalisha watoto na watoto wetu anasoma secondary. Sisi tunalisha watoto miraa na hawezi wacha. Na serikali amekauka, hata hatuna pesa ba. Hii serikali njaa amekauka.